Unatazama kipindi hiki kwa udhamini wa St. Clemens Grammar School.
Al-Maida aya 92. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi jueni enyi waja wa Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtii, na mjifunze yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha ili kuyatekeleza, na tujifunze yale ambayo Mwenyezi Mungu ametukataza ili kuyaepuka, na vile vile tujifunze ili kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzithibitisha neema zake juu yetu, kwani neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yetu ni nyingi na hatuwezi kuzihesabu. Mwenyezi Mungu ametupa neema nyingi katika nafsi zetu, katika maisha yetu, katika familia zetu, katika majumba yetu, na ametupa neema nyingi katika kutuwekea sheria na hukumu katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu anatuwekea sisi manufaa na wala hatutakii madhara katika mambo hayo. Na kila jambo ambalo Mwenyezi Mungu anatuamrisha basi kulitekeleza ni neema. Kila jambo ambalo Mwenyezi Mungu amekuamrisha ukilitekeleza tayari ni neema, hata kama jambo hilo unaliona kwamba ni zito. Lakini vile vile kila jambo ambalo Mwenyezi Mungu ametukataza kuliacha ni neema, hata kama unahisi kulifanya kwake au kutokuliacha kwake kwako ni wepesi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake na tuhadharishane na kuingia katika mambo ambayo yanakwenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hotuba yangu ya leo nitazungumzia mambo manne ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza mambo hayo na ametuletea aya ndani ya Qur'an katika sura Al-Maida aya nambari 91. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu anatuambia katika aya hiyo, A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillah wa 'anis salati fahal antum muntahun. Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii kaanza na kuwa na nidaa, wito kwa wale ambao wameamini. Anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mnaoamini, innamal khamru wal maisiru, hakika pombe na kamari, wal ansab, na kuabudia sio Mwenyezi Mungu au kuchinja katika vitu, kuchinjia wanyama, kuchinjia ushirikina, kuchinjia masanamu, wal azlamu, na kupiga ramli, rijsun min amali shaitan, ni uchafu katika matendo ya shetani. Fajtanibuhu, basi epukani nayo, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Kisha akasema innama yuridu shaitan, hakika nawatakia nini shaitani kwenu Waislamu, pamoja na kuyapamba mambo hayo na nyinyi mkayaona kwamba ni mazuri, an yuqia bainakum al-adawata wal-baghdha, anataka kuwafanya nini kati yenu? Kuwagombanisha na kuweka chuki baina yenu katika pombe, fil khamri wal maisir, katika pombe na kamari. Lakini jambo kubwa zaidi, wayasuddakum an dhikrillah, na akakutoeni katika njia ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu, wa anisalati, na katika kusimamisha swala. Fahal antum muntahun, je, nyinyi hamwachi mambo hayo? Hamalizi mambo hayo, hamyaachi? Ndugu zangu Waislamu, pombe ni jambo maarufu ambalo kila mmoja anajua. Tukisema pombe tu hakuna mtu ambaye hajui, lakini katika sheria pombe, kullu ma askara fahuwa khamru, kila kinacholewesha ni haramu, yani ni pombe, kila kinacholewesha. Na katika hadithi ya Bwana Mtume anasema ma askara qaliluhu fakathiruhu haram, kinacholewesha kwa wingi basi hata uchache wake ni haramu. Na katika sheria ya Kiislamu wanachuoni wameweka sheria kwa mtu akichukua sindano kushonea nguo akaizamisha katika glasi ya pombe alafu akailamba, basi sheria mtu huyo apigwe hadi. Sheria mtu huyo apigwe hadi, yaani adhabu inawajibika kwake bakora 80 kwa kufanya kitendo hicho, kwa sababu anahesabika ameshakunywa pombe, sio mpaka unywe ulewe. Maana mwingine anasema bwana, mimi kidogo tu kuweka mambo sawa, unajua saa zingine nyumbani hakukai vizuri, kwa hiyo nakwenda kuweka mambo sawa. Hakuna kuweka mambo sawa katika jambo la haramu. Bwana Mtume Mwenyezi Mungu ametukataza kwa ushahidi wa Basi hicho ujue ni haramu na lazima Muislamu upambane nacho kwa kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema kullu ma askara fa huwa khamri, kila kinacholewesha ni pombe, li'annahu yukhamiru al-aql wa yubatil, kwa sababu hicho kinachoharamishwa ni pombe, hicho kipombe hicho kinaizunguka akili yako, kinaifunika akili yako, unakuwa kabisa tena huna akili, akili imeshaondoka, unaweza kufanya mambo ya ajabu ajabu. Walmaisir, na kamari, yashmalu kullu anwa' al-qamar, kinakusanya kila aina ya kamari, sijui kuna loto, sijui kuna biko, sijui kuna hizi zote ni kamari, na hizi zote ni haramu katika Uislamu kwa ushahidi wa aya hii. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ameharamisha jambo hili kwa sababu ndani yake kuna kula mali ya watu kinyume na taratibu, na Mwenyezi Mungu ametukataza kula mali ya mtu kinyume cha sheria. Illa an takuna tijaratin an taradin bainakum la taakulu amwalakum bainakum bilbatil illa an takuna tijaratin an taradin minkum, msile mali zenu kati yenu kwa njia potofu, isipokuwa tu iwe biashara ambayo ndani yake mmekubaliana, imekuwa radhi juu yenu. Leo ndugu zangu Waislamu, mnachangia shilingi 500 500, wakishaka watu milioni 1 haifiki milioni 500. Mtu mmoja anakusanya hizo hela alafu anampa mtu mmoja milioni 10. Nyinyi mnaona fulani mwana kafai tayari. Hiyo ni kamari, ni njia ya kula mali ya binadamu, mali ya kula Waislamu wenzio kinyume cha taratibu, kinyume kwa njia ambayo Mwenyezi Mungu anairidhia. Kwa hiyo kamari kwa namna yake yote ni haramu katika Uislamu, iwe iwavyo, lakini mada hata kuwekeana dau, bana, leo timu zetu zinacheza, basi bana, ikishinda hivi nitakupa hivi, ikishinda hivi ndio, hiyo tayari ni haramu, ni kamari, ni aina ya kamari. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kamari katika Uislamu ni haramu, ni haramu, ni haramu. Vile vile kuchinja mnyama kwa njia ya kujikurubisha kwa majini. Mtu anapatwa shetani, shetani anasema mimi nataka leo, nataka kiti changu kinipe damu. Basi naam, anatafuta mbuzi mwenye rangi nyekundu, anachinjwa kwa ajili ya yule jini katika damu. Hiyo ni haramu katika Uislamu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katukataza kwenda kuchinja hata katika mahala ambapo ilikuwepo sanamu, watu waliabudu wanalitukuza, basi kwenda kuchinja mahala pale ni haramu. Wa ma dhubiha ala nusbi, anasema katika aya nyingine, kweli ni haramu hata wa ma dhubiha ala nusbi, kile kilichochinjwa katika maeneo ambayo watu walikuwa wanachinja kwa ajili ya mashetani ni haramu kila Muislamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hiyo ndio ansar, kwenda kuchinja kwa ajili ya masanamu, kwa ajili ya majini, kwa ajili ya kitu chako leo kinataka damu, hiyo ni haramu katika Uislamu, ndio ansar. Lakini jambo lingine, wal azlam, azlam ndugu zangu Waislamu ni kupiga ramli. Muislamu kabla hujasafiri unakwenda kwa shekhe, shekhe, naomba uniangalizie safari hii, hii safari na sijui itakuwa kwangu na manufaa au haina manufaa. Muislamu, Mwenyezi Mungu na Mtume katujulisha salatul istikhara. Hiyo ndio sunna istikhara, unasali unamwachia Mwenyezi Mungu, lakini sio kwenda. Zamani katika zama za Waarabu walikuwa wanatengeneza, walikuwa wanatengeneza vimbao vya namna tatu. Kibao kimoja kinaandikwa amarani ya Rabbi, kibao kingine kinaandikwa naami ya Rabbi, kibao kingine kinaandika matruku. Basi unakwenda pale kwa yule jamaa anaabudu masanamu na unamwamini, unakwenda unaanza kupiga ramli, kukutabiria. Ndugu zangu Waislamu, hilo jambo ni haramu katika Uislamu, kwa sababu hakuna anayejua ghaibu isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kujikurubisha na kuyaamini mambo haya Muislamu, unatoka nje ya Uislamu unaingia katika ushirikina. Kwa hiyo mambo haya ambayo ndugu zangu Waislamu ni mambo ya kuepuka. Kuna mwingine anataka kusomewa kiganja, kinaangaliwa kiganja, wewe bwana utakuwa na wake wawili, utakuwa na wake wawili, au mwanamke ambaye utaolewa mara tatu, wewe hela zinaingia sana lakini zinatoka, huu mstari tu umekwenda hivi. Ndugu zangu Waislamu, haya mambo katika Uislamu ni haramu, kwa sababu Mungu anakuabudia kitu ambacho hakipo. Mtu ambaye anajua ghaibu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Wama ya'lamu al-ghaiba illa Allah, hakuna anajua ghaibu isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu mwingine anakwenda siku hizi tunakuta kila saa message, shekhe wa tena anaitwa shekhe, shekhe mkubwa kabisa toka Pemba kusafisha nyota. La ilaha illa Allah. Haya mambo yametoka wapi ndugu zangu Waislamu? Si ya kuyaamini haya mambo ndugu zangu Waislamu, ya kuyapiga vita na kuiona Muislamu inatakiwa kwanza kabisa uachane na mambo haya manne. Ni haramu, ni haramu na ni haramu. Leo ndugu zangu Waislamu, kamari imekuwa inajengewa majumba, kamari imekuwa inasapotiwa na vyombo mbalimbali, kuona kwamba hii kamari sasa imekuwa imeingia katika jamii, na Mwenyezi Mungu anakataza Muislamu kula mali yoyote kwa njia ya haramu. Leo ndugu zangu Waislamu, katika kamari Muislamu unaekea bwana, nimecheza bingo na ngoja nipate milioni 100, basi unakaa ufanyi kazi. Na Uislamu unatuhimiza Waislamu kufanya kazi, kula kitu kwa jasho lako wewe. Unachukula kwa jasho lako ndio kina baraka kwako, na ndio Mwenyezi Mungu amekitia baraka. Lakini kula kwa njia nyingine yoyote ya haramu, sio ya kuweka dawa, kufanya ni haramu, ni haramu, ni haramu. Na kamari imekuja katika njia nyingi sana. Leo hakuna media yoyote haichezi karamu. Media za kitwaguti zote zina kamari, media zote za kitwaguti zina kamari, mitandao ya simu ina kamari. Kwa Muislamu jiepushe na hizo kamari za aina hiyo. Usiseme bwana, mimi sinaitia tu shilingi 500, hiyo 500 yako tayari umeshaingiza katika haramu. Nimekupa mfano watu milioni 1 na Tanzania tuko milioni 50 na kitu. Sasa watu milioni 1 tu, kila mmoja atoe 500 500, haifiki milioni 500. Mtu mmoja anakusanya, alafu anatoa milioni 10, milioni 490 amechukua yeye. Au potea ambaye atoe milioni 50, milioni 450 anabakia nazo faida yake. Hiyo ni haramu, ni kamari. Kwenda kucheza katika majumba, siku wametengeneza, kuna mambo tunaenda kufanya mimi sijui. Unaingia katika majumba, kuna mashindano unacheza, unapata hela kwa njia ya haramu, ni kamari. Kucheza sio zamani, kwa ile guruguru, unatoa 100 unaweka pale. Kwa sababu gani? Mtu ameharamisha. Ndugu zangu, hivi vitu vinaleta katika jamii chuki, vinaleta bugdha, na watu wanapoteza maisha kwa ajili ya mambo haya. Ndio maana Mwenyezi Mungu ameyakataza, na ndio maana Mwenyezi Mungu amekataza vitu kwa ajili ya manufaa yetu sisi wenyewe wanadamu. Ndugu zangu Waislamu, aya imetukataza na imetutaka kuepukana na mambo manne. Mambo mawili katika hayo yamesifiwa kwani katika kabairi dhunub, yaani mambo mawili katika hayo ambayo Mwenyezi Mungu ametukataza, pombe na kamari, ni katika mambo ya madhambi makubwa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hiyo hiyo kuonesha ubaya wa vitu hivyo, akaweka tena mambo mawili ambayo ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Angalia, Mwenyezi Mungu ameweka haya mambo mawili madhambi makubwa, ameyafuatanisha na shirki kwa Mwenyezi Mungu, kupiga ramli na kwenda kuchinja kwa ajili ya majini, kuchinja kwa ajili ya masanamu, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Sasa angalia dhambi ambayo imekuwa kubwa, angalia dhambi ya kitu maana imeingia katika akbarul kabair, kunywa pombe ni katika akbarul kabair, kucheza kamari katika akbarul kabair, lakini azlam na ansab ni katika shirki. Tukiangalia haya ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu haya mambo manne ameweka pamoja mambo ya haramu, na aya imekusanya mambo haya manne katika aya hiyo moja, imekusanya mambo ya shirki na mambo ya madhambi makubwa. Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, kunywa pombe, kuna hadithi ya Bwana Mtume ambayo imepokea Ibn Majah, anasema mudminul khamr ka'abid wathan, mwenye kudumu katika kunywa pombe ni kama anayeabudu masanamu. Mwenye kudumu katika kunywa pombe ni kama yule anayeabudia masanamu yake, ni sawa na uzito wake ni sawa. Na Abu Musa al-Ash'ari, sahaba wa Mtume, anasema ma ubali sharibta al-khamr au abadta hadhihi saria min duni la, anasema sijali ikiwa umekunywa pombe au umeabudu, ni sawa vile ambapo umeabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, yaani umefanya shirki katika mambo haya, yaani umeshiriki, kunywa pombe kunakuwa sawa sawa na mtu ambaye amemwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, pombe tumekatazwa kwanza, pombe imekatazwa kwa sababu inaondosha akili, na ikishaondoka akili ya mwanadamu, dini yake inaondoka, heshima kwa familia yake inaondoka, mali yake inaondoka, nafsi yake inapotea. Kwa sababu dini yako inapotea, utakuwa na maneno ya ajabu ajabu. Maanake mlevi yote kumkufuru Mwenyezi Mungu ni rahisi. Anaweza kusema jambo la kumkufuru Mwenyezi Mungu, anakuwa ameshapoteza dini yake. Lakini vile vile katika maeneo mengi, katika nchi nyingi muonekana kwamba mashehe wamefanya utafiti, muonekana talaka nyingi sana ambazo watu wanavunja nyumba zao kwa ajili ya pombe. Ima mwanamke unampa talaka kwa sababu Lakini vile vile ndugu zangu Waislamu, pombe inapoteza mali yako. Kwanza wewe kwa kunywa ile pombe, lakini pombe inakuingiza katika mambo ya kamari, mambo ya kijinga, mambo ya uzinifu, mambo ya uasherati, inakupeleka mahali ambapo inakupoteza kabisa. Pombe inapoteza mali yako. Ndio maana Mungu akasema katika sura Al-Baqara, masahaba walimuuliza Bwana Mtume kuhusu pombe. Unajua pombe katika sheria ni kitu ambacho kimeondolewa katika Uislamu tadriji, yani kwa mpangilio, hakuja mara moja ikaharamishwa. Kwa sababu pombe katika jamii ya ujahilia ya Kiislamu, jamii ya Makureshi wa Arabu, ilikuwa ni kitu ambacho kimezoeleka sana kwao. Sasa sheria ya dini ya Mwenyezi Mungu imekuja kwa upole, kwa hiyo pombe ikawa inaondolewa taratibu. Ndio ikashuka aya ya kwanza baada ya wale masahaba kumuuliza Mtume kuhusu swala pombe. Mwenyezi Mungu akasema katika akawajibu katika sura Al-Baqara, anamwambia Mtume, yasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza kuhusu pombe na kamari, qul fihima ithmun kabirun, waambie ndani yake hiyo pombe na kamari kuna madhambi makubwa, wa manafiu linnas, lakini na kuna manufaa kwa watu, lakini ithmuhuma akbaru min naf'ihima, madhambi yake ni makubwa kuliko manufaa yake. Angalia Qur'an ilivyokuwa na usulubu mzuri. Mwenyezi Mungu hakutaka kwamba na pombe haramu acheni ondokeni, na kawaambia pombe, anakuuliza Muhammad, masahaba wanakuja kuhusu pombe, waambie pombe ndani yake kuna madhambi makubwa. Pombe na kamari ndani yake kuna madhambi makubwa, lakini na kuna manufaa ya watu, lakini madhambi yake ni makubwa kuliko manufaa yake. Sio tumeelewana? Sasa masahaba walipata aya wengi wakaacha pombe. Kuna kwamba baada ya madhambi ni makubwa kuliko manufaa, kwa hiyo hicho kitu hakifai. Ndio kaja kushuka aya ya mwisho ile na alhamdu wal maisir mpaka mwisho. Kwa hiyo kuna Waislamu vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake anatuambia, ambayo imepokea Abu Daud, anasema inna Allah harrama al-khamr wal maisir wal kuba. Hii hadithi ya Abu Daud, Bwana Mtume anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha pombe, ameharamisha kamari na akaharamisha ngoma. Tunaelewana? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha pombe, ameharamisha kamari na akaharamisha ngoma. Al-kuba walkuba hiya tabu, kuba maana yake ni ngoma, na wanasema wanachuoni wa fi maana kula alati musiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha kila aina ya chombo cha kupigia muziki. Jana kuna clip imerusha, anasema Sheikh wa Saudia amesema muziki, hadithi ya muziki ni dhaifu. Ndugu zangu Waislamu, haya mambo tunayo macho sana. Inawezekana mtu aedit katuma, lakini kama Sheikh alisema ina maana kwamba ikiuka, kwa sababu ni Sheikh mkubwa ambaye tunamkubali na tunamwamini, lakini kusema kwamba muziki katika Uislamu haujaharamishwa si kweli, kwa sababu mfano ya hadithi ya Mtume hapa anasema inna Allah harama alayya al-khamr wal maisir wal kuba, Mwenyezi Mungu ameharamisha kwetu pombe, kamari na ngoma. Kwa hiyo mambo tunayoyapata katika clip tunaangalia sana. Pengine kuna mtu kaamua kutengeneza na kutuma, na sasa hivi maadui Waislamu wako wengi kutaka kuchafua Uislamu. Kwa hiyo tuwe macho na kuangalia, sio kila kinachokuja katika simu ukaona kwamba eti ni sawa na kukubali. Lakini vile vile ndugu zangu Waislamu, pombe imekuwa inapoteza akili ya mtu, inapoteza murua ya mtu, heshima ya mtu inapotea. Tasawari mtu akishalewa anakuwa tena basi yupo yupo, mambo yake yanakuwa ya kitoto na ya ajabu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhadharisha nayo na ametuambia tuachane nayo, ametuharamishia. Basi Waislamu juu yetu lazima kuepukana nayo. Umeambiwa epukana na kamari, basi epukana nayo. Usianze kujali, je ikiwa hivi, je ikiwa hivi. Mwenyezi Mungu akasema riba haramu, basi epukana nayo. Wananikopa benki, nikifanya hivi, riba ni riba. Wa halala Allahu bai'a wa harrama riba. Mwenyezi Mungu amehalalisha biashara na ameharamisha riba, riba epukana nayo. Innama al-khamru wal maisir, pombe mwingine atakwambia mimi nakunywa maji ya zabibu tu, mirungi. Maana kuna watu wanasema mirungi, mbona Waarabu wanakula kwa hiyo hii mirungi ni halali? Nani akwambia mirungi ni halali? Mirungi inalewesha, mirungi inatoa usingizi, mirungi inafanya mambo ya ajabu, haifai, ni haramu. Na tunasema wazi kwamba mirungi, miraa ni haramu, haifai kwa Muislamu kula miraa. Lakini mtu anakwambia, anaanza kutafuta mjadala, je, hivi ikiwa hivi kidogo, hii kamari sheikh tunasema ni haramu, lakini je, vile wanavyosema mimi naweka kwenye mpira, naweka tu mara fulani na naweka dau, haram, haram, haram. Kamari haina yoyote itakayekuwa kamari ya kupata wewe hela kwa njia rahisi rahisi bila kufanya kazi. Unakaa nyumbani unamwambia mke wako subiri Kuchinja au kuabudu kwa masanamu na majini, lakini vile vile na kufanya ramli ni mambo ambayo katika Uislamu sasa hivi yamechukuliwa. Kuna baadhi ya watu wanachukua mambo haya kirahisi rahisi. Kuna baadhi wanaona kwamba haya mambo ni mambo mepesi mepesi, yaani ni kitu cha kawaida tu katika jamii. Lakini ndugu zangu Waislamu, tukumbuke Mwenyezi Mungu ametutahadharisha nayo na ameharamisha sisi kuyafanya mambo hayo. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuharamisha na akasema rijsun min amali shaitani, mambo haya ni uchafu, ni katika mambo ya shaitani. Angalia Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala akatoa ahadi kwa wale wenye kuepukana na mambo hayo, uepukane na kamari, uepukane na pombe, uepukane na kuchinjia kwa ushirikina kwa majini si na masanamu, na uepukane na ramli. Mwenyezi Mungu anasema amekuahidi, fajtanibuhu la'allakum tuflihun, epukeni na mambo hayo ili mpate kufaulu. Kwa hiyo kufaulu kwetu duniani na akhera lazima mmojawapo ni kuepukana na mambo hayo, pamoja na mengine mengi, lakini hayo Mwenyezi Mungu ameyatamka na ameyataja manne, na kufaulu kwetu ndio tuepukana na hayo mambo manne. Basi vile vile Mwenyezi Mungu akasema, katubainishia kwamba mambo hayo ni kama katika mambo ya shetani, kutaka kuleta ufisadi katika dunia, kuwagombanisha watu, kuweka chuki baina ya watu. Akasema innama yuridu shaytanu an yuqia bainakum al-adawata wal-baghdha fi al-khamri wal-maisir, hakika shetani katika mambo hayo anayapamba na anakupa nguvu fanya mjadala, ikiwa hivi, ikiwa hivi, ikiwa hivi, itakapokuwa vyovyote, kamari ni kamari, pombe ni pombe, ramli ni ramli, kuchinja kwa ajili ya majini na kufanya ibada ya kushirikina ni ushirikina, haitabadilika. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hayo mambo shetani anayowapambia, anawapambia ili nini? Ayuqia bainakum al-adawata wal-baghdha, ili afanye kati yenu nyinyi, awaletee miongoni mwenu uadui na chuki katika pombe na kamari, sababu pombe ndio ummul maasi, pombe ndio mama wa maasi. Lakini vile vile jambo kubwa zaidi ambalo Mwenyezi Mungu ametahadharisha nalo, anasema wayasuddakum an dhikrillahi wa anis salat, na katika mambo hayo ya pombe na kamari na ramli na kuabudu kisichokuwa Mwenyezi Mungu, wayasuddakum an dhikrillahi wa anis salat, akupotezesheni muda wa nyinyi kumtaja Mwenyezi Mungu na kuingia kwenye swala, kufanya ibada ya swala. Katika swala unataka kubana na kunywa pombe, adhana inapigwa, ndio hauna habari, huna muda wa kusali. Umekwenda kwenye kamari unacheza, adhana inaadhiniwa, swala inakimiwa, wewe ndio kwanza unasimama hapa, ngoja nimalize game, ngoja nimalize game. Yaani akili yako yote kila saa iko huko huko. Unaambiwa nyumbani mkeo amemkona gesi imemlipukia anaungua, unasema ngoja kwanza nimalize, pengine nitapata faida hapa, nipate faida. Ndugu zangu Waislamu, haya mambo hayafai, hayafai, hayafai. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan tayyiban kathiran mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Alhamdulillah hamdan tayyiban kathiran mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin wa ba'd. Ibadallah, usikum wa usi nafsi maratan thaniya bitaqwallahi wa ta'atihi. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kwa mara ya pili juu ya kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu. Ndugu zangu Waislamu, kama ambavyo tumesema katika hotuba ya kwanza, mambo manne haya juu ya Muislamu kuepukana nayo na kuachana nayo. Na masahaba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowateremshia aya hii ya kuacha pombe, basi katika mji wa Madina unaambiwa ulipita kama mto wa pombe, kwa sababu wote kwa kumwamini Mwenyezi Mungu, kumwamini Mtume na kutekeleza amri. Ilipokuja tu aya fahal antum muntahun, je, ni hammalizi haya mambo? Basi maswahaba wakamwaga mapipa kwa mapipa ya pombe mpaka ukawa kama mtu anapita katika mji ule, pombe ambayo wamemwaga kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, na huku akisema ntahaina, ntahaina, وعن أزواج رسول الله أمهات المؤمنين وعن المهاجرين والأنصار والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين وانصر جيوش المسلمين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أولى.
LOLEZA TV.
Asante kwa kutazama LOLEZA TV. Na ukipenda kupata video hii au video nyinginezo katika simu yako au kompyuta yako, tunakuomba uchangie kupitia namba zifuatazo: M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money. Ukishatuma mchango wako, tutumie ujumbe ukijitambulisha wewe na video unaoitaka. Ndugu mtazamaji, asante kwa kuwa pamoja na LOLEZA TV. Dona for LOLEZA TV.
Unatazama kipindi hiki kwa udhamini wa St. Clemens Grammar School.